Waziri wa Kilimo Mithika Linturi na viongozi wengine serikalini wamewatembelea wafugaji wa ng'ombe katika zizi kuu la Ol Pejeta, kaunti ya Laikipia. Waziri Linturi amesisitiza nia ya serikali kuongeza kiasi cha uzalishaji wa nyama ya ng'ombe na ngozi, kwani nchi ina soko kubwa kote ulimwenguni lililo na mahitaji ya nyama.
Akizungumza katika zizi kubwa la Ol Pejeta, waziri wa kilimo Mithika Linturi amesema kwamba agizo la nyama ya ng'ombe pamoja na ngozi kutoka nchini ni kubwa sana kuliko kiasi ambacho nchi inatoa. Linturi sasa amedokeza kwamba serikali ipo mbioni kusaidia wakulima kupiga jeki uzalishaji wa nyama kwa masoko ya kigeni.
We want to see how we can be able to build capacity of our farmers to be able to respond to the demands of the market. If all the requirements or the safety measures are put in place and the necessary support is given to control disease, the right nutrition is given, there is very great possibility of us producing very prime beef for export market.
Gavana wa Laikipia Joshua Irungu amesema kwamba jambo kuu linalosumbua wakulima ni suala la kuzuia mifugo kuambukizana magonjwa.
The issue of the disease control in the partnership of the national government and the counties surrounding this region, we can be able to do a mass vaccination, because the moment Laikipia County does the vaccination alone and then the neighboring counties, they don't, then we'll have done almost zero work. And that's why supporting and creating conducive environment for investors like Ol Pejeta, Mutara and others, it is only when the county government and the national government partner together and we do a mass vaccination.
Kwa upande wake, katibu wa masuala ya mifugo Jonathan Mueke amesema kwamba serikali imewatafutia wakulima soko la mazao ya nyama na ngozi kwa mataifa ya kigeni, huku akisisitiza kuwa ni jukumu la wakulima kushirikiana na serikali kuzalisha kiasi ambacho kitatosheleza masoko hayo.
We have discussed with the management of this ranch some of the things we'll partner with as a government just to help them also expand their business, especially in market linkages abroad. Our government has a policy now on economic diplomacy where we are opening markets for our goods and services all over the world. And we want to encourage our people to produce for these markets.
Wakulima waliobobea wameombwa kusaidia wale wadogo, huku wakazi wakihimizwa kukumbatia ufugaji ili kujipiga jeki maishani. Gresha Saganda, Runinga ya KU.